Swali la kwanza katika hii video ni la dondoo, na dondoo lenyewe ni mbona umekonda sana siku hizi? Matatizo unayo mengi hata kama hutaki kusema, yote yameandikwa usoni. Na swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili. Swali la b, fafanua jinsi msemaji katika dondoo anavyokuza maudhui ya ufisadi. Swali la pili, kijengacho mtu ni utu. Ni vipi watu wa Matuo walikaidi msemo huu? Tuanze na swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni Sagilu, msemewa ni Mangwasha, wako nyumbani mwa Mangwasha, na Sagilu alisema maneno haya baada ya kuingia nyumbani kwa Mangwasha kwa pupa na kujipoteka kwenye kiti. Swali la ba, fafanua jinsi msemaji katika dondoo anavyokuza maudhui ya ufisadi. Sagilu kujaribu kumhonga Mangwasha kwa pesa ili afaidi penzi lake pia ni kitendo cha ufisadi, na Sagilu anawaonga wanawake wengi pesa ili wawache waume zao. Hoja nyingine ni kuwa Sagilu na Siaba wanajaribu kumshawishi Mbaji kwa kila njia ili asimfanyie Lonare kazi. Wanajaribu kumuonga ili aihujumu biashara ya Lonare. Hoja nyingine ni kuwa anatoesha bidhaa na kuziuza kwa faida. Tunaarifiwa kuwa alizuia meli nzima baharini isitie nanga bandarini na kupakua ngano hadi alipofaulu kuuza kwa bei ya juu ngano yote nchini. Hoja nyingine ni kuwa anapokubali kuhakikisha kuwa jalada la ardhi ya Matango halipatikani kupitia ushauri wa Mtemi ili kufanikisha unyakuzi wa ardhi ya Matango. Hoja nyingine ni kuwa Mtemi na jamaa yake wanapojaribu kuwapoka Waketwa ardhi yao ya Matango kwa njia zisizo halali na miongoni mwao wanapewa mlungula kufanikisha mpango huo ni Sagilu. Hoja nyingine ni kuwa Sagilu anamtumia Siaba kusambaza vijikaratasi kuwataka Waketwa wahame kutoka Matango. Hoja nyingine, Sagilu anatumia njia haramu kuagiza bidhaa ghushi nchini na kukataa kulipa ushuru na kutoa mlungula bidhaa hizo ziliposhikwa na maafisa wa forodha. Anaagiza ngano na bidhaa nyingine kimagendo. Hoja nyingine ni kuwa malori yake yanaposhikwa na polisi yakisafirisha bidhaa ghushi anatoa mlungula na malori hayo yanaachiliwa kusambaza bidhaa zinazohatarisha maisha ya watu. Hoja nyingine ni kuwa chanzo cha ulevi wa Mrima kinatokana na Sagilu. Sagilu anampa Mrima pesa ili aiharibu ndoa yake na Mangwasha. Hoja nyingine ni kuwa Sagilu anampa Mrima mlungula ili kuhujumu kampeni ya Lonare na kumuunga mkono Mtemi Lesulia. Hoja nyingine ni kuwa Sagilu anashirikiana na Mashauri kufisidi nchi kwa kuuza vipusa na meno ya ndovu hadi wakaathiri shughuli za utalii. Hoja nyingine ni kuwa Sagilu na Mtemi Lesulia wanatumia vishawishi vya pesa kuwahonga vijana ili wazue vurugu na kuharibu kura za mpinzani wa Sagilu katika eneo la Matango. Swali la pili, kijengacho mtu ni utu. Ni vipi watu wa Matuo walikaidi msemo huu? Na hoja ya kwanza ni kwa kuendeleza ufisadi, ambapo tunaarifiwa baadhi ya watu hawalipi ushuru kama vile Chifu Mshabaha. Pia kuna kubagua Waketwa, ambapo Waketwa wanabaguliwa katika kupewa ajira. Pia kuna njama dhidi ya Waketwa, ambapo kuna mkutano wa siri wa kuchoma nyumba za Waketwa. Hoja nyingine ni Waketwa kunyanyaswa, ambapo Chifu Mshabaha anamnyanyasa Mangwasha kwa kumwachisha kazi ovyo. Hoja nyingine ni kuendeleza ukabila, ambapo chifu anamchukia Mangwasha na Mrima kwa kuona wanaoana ilhali wao ni Waketwa. Hoja nyingine ni Waketwa kufanyiwa ukatili, ambapo Waketwa wanachomewa nyumba zao. Hoja nyingine ni kuendeleza uongozi mbaya, ambapo afisi ya Chifu Mshabaha inapanga kumsaidia Sagilu na Mtemi Lesulia ili wawashinde wapinzani wao. Hoja nyingine ni unyakuzi wa ardhi ya umma, ambapo Mtemi Lesulia na wenzake wanapanga njama ya kunyakua ardhi ya Waketwa.